Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, hamdan kathiran tayyiban mubarakan fihi ala kulli hal, hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi mazida. Ya rabbana lakal hamd kama yanbaghi li jalali wajhik wa azimi sultanik. Subhanaka la nuhsi thanaan alayka anta kama athnaita ala nafsik. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin tibbil qulubi wa dawaiha wa afiyatil abdani wa shifaiha wa nuril absari wa dhiyaiha wa ala alihi wa sahbihi wa sallim tasliman kathiran daiman ila yaumiddin. Amma ba'd. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma mpenzi wetu Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, tumekusanyika tena kwenye hauli ya mzee wetu Sayyid Ali bin Sayyid Umar bin Sayyid Muhammad bin Mudhhir bin Abi Bakar bin Ali Nadhiri bin Abi Bakar bin Muhammad bin Ahmad bin Umar bin Muhammad Nadhiri bin Abdullah bin Umar Ahmad al-Uyuni bin Abdurrahman bin Ahmad bin Alawi bin Faqih Ahmad bin Abdurrahman bin Alawi Amir Faqih bin Sayyid al-Imam Muhammad Sahmi Mirbati bin Ali Khalid Qasam bin Alawi bin Muhammad bin Alawi bin Alawi. Huyu ndio wanaonasibishwa kwake Alawiyin bin Ubaidillah bin Sayyid al-Imam Ahmad Al-Muhajir bin Isa Rumi bin Muhammad An-Naqibi bin Ali bin Muhammad An-Naqibi bin Ali Al-Uraybi bin Jaafar As-Sadiq bin Sayyid al-Imam Muhammad Al-Baqir bin Ali Zain Al-Abidina bin Sayyidina Sibti Al-Husaini bin Amir al-Mu'minin Ali bin Abi Talib wa bin Sayyidatina Fatimata Az-Zahra al-Batuli binti Sayyidina Rasulillah Muhammad bin Abdullah bin Abdul Muttalib ila akhir an-nasab al-sharif sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Hiyo ndio nasabu yake kwa upande wa babake Sayyid Ali Kullatain, na kwa upande wa mamake, ni katika Alu Shafii. Bwana huyu amezaliwa hapa mjini Zanzibar kwenye nyumba ya Hamamni katika mwaka wa Hijiria 1333 na akafa 1406, na katika mwaka wa Kizungu ilikuwa 1913 na amekufa 1986. Amelelewa na wazee wake wawili, na alipofika umri wa kupelekwa chuoni akapelekwa chuoni kusoma kwa mwalimu wake mmoja tu, akasoma. Kwa bahati mwalimu huyu akawa hali yake kidogo si nzuri, akawa anaanza kumsaidia katika kusomesha mpaka Mwenyezi Mungu akamkhtari mwalimu wake. Yeye alikataa kuingizwa skuli, alimuomba mzee wake kwamba mimi usiniingize skuli, nimetosheka nisome chuoni na nimsaidie mwalimu wangu. Pamoja kwamba yeye ni sharifu kama tulivyosikia baba na mama, lakini alikubali kumtumikia mwalimu wake wa chuoni, naye si sharifu, akimtumikia na akimsaidia kazi zake mpaka Mwenyezi Mungu amekhtari mwalimu wake akawa anakiendesha yeye chuo. Kisha akawa na mzazi wake Sayyidina Omar Kullataini shambani kwake akimsaidia mpaka ulipofika wakati akawa ni mgonjwa, akawa anamuuguza yeye pamoja na mamake mpaka Mwenyezi Mungu akamkhtari babake Sayyidina Omar Kullataini mwaka 1345 Hijiria, akawa na mamake kutoka shamba akaja zake mjini, akaanza kuingia kusoma kwa mashekhe. Akaenda kwa Shekhe Al-Allama Sheikh Said bin Muhammad bin Dahmani Mbuyuni, kisha akaingia kwa Al-Allama Said Abul Hasan bin Ahmad Jamal al-Layli, kisha akaingia kwa Al-Allama Said Mustafa bin Jaafar Jamal al-Layli, kisha akaingia kusoma kwa Sheikh Muhammad bin Umar al-Khatibi, kisha akaingia kusoma kwa Al-Allama Sheikh Muhsin bin Ali al-Barwani. Hawa ndio walikuwa mashekhe zake aliowataja mkubwa wake Al-Alim Saidi Abubakar Shibli bin Said Omar Kullatain. Kawataja kwamba hawa ni mashekhe, na inawezekana akasoma na mashekhe wengine pia. Shekhe wake wa mwisho pia alomtaja Said Abubakar Shibli ni Al-Allama Shekhe Suleiman Al-Alawi, ndio shekhe wake wa mwisho aliyejifunza kwake na akajitupa na akachukua zaidi katika fani ya tiba, kachukua ilmu na fani ya tiba, akisoma kwake sana, akijifunza kwake sana, na akipendwa sana na shekhe wake huyu. Na hapana shaka mashekhe wote walikuwa wakiwapenda wanafunzi wao wakati wao wakisomesha katika darasa zao, lakini huyu ilifika mpaka tumesikia kwamba Sheikh Suleiman Al-Alawi namna alivyokimpenda bwana huyu, akasema kwamba hii elimu yangu leo ilikuwa ni chakula, ingekulisha elimu yangu yote ingekulisha yeye. Anamwambia Said Ali Kullatain namna alivyokuwa na mapenzi naye, na alikuwa akisikitika sana, anasema watu wa mashamba wakimshughulisha sana, wanamshughulisha sana huyu bwana. Wako watu wa mashamba pote la mbali wanasikia, si kwa ubaya, lakini wanamshughulisha kwa sababu mbatarika. Lakini Sheikh Suleiman alikuwa anataka mzee asome zaidi, na akisoma lakini akitumika, kwa sababu tarika alikuwa kachukua majukumu, kapokea kutoka kwa babake, kwa mkubwa wake Said Abubakar Shibli, ndio alompa ijaza, na akawa naye anashughulikia tarika, akisomesha tarika ya Kadiria, akisomesha tarika Sufia, akisomesha fiqhi mashamba na mjini. Kila siku Alhamisi akiweko shambani kwao kwa mzee wake Welezo, akitoka kwa baskeli. Mimi ni mdogo katika watoto wake, lakini nikimuona akiendesha baskeli, mimi sasa hivi baskeli hapa Umbeladu nanga zinapaa. Mafahamu bwana. Kwa hivyo akienda na baskeli na mlima ule wa Welezo ulikuwa hata bado hujachongwa, hata kama hasiipande ile baskeli, lakini akienda nayo baskeli akishuka mbali, akishuka nayo, lakini akikokota haimkosi siku ya Alhamisi ile kwa shambani kwa mzee wake, akisomesha, akifanya ziara kwa mzuru mzee wake na ndugu zake waliokuwa pale na mamake kila Alhamisi. Hii ni dalili tosha kwamba alikuwa na amali nzuri. Sisi leo tutizame, tunafanya mambo yao kwa zuru wazee wetu. Anaweza kupita mtu na miaka sijamzuru mzee wake, wachilia mbali hata kuinua mikono ya Rabbi freely wal walidayya, mtu pengine asiseme. Yeye akiifanya kazi hiyo. Said Ali Kullatain kasomesha mjini sana, kasomesha msikitini, kasomesha nyumbani, na katika aliwasomesha kasomesha ndugu zake, kasomesha watoto wa ndugu zake, mke wa ndugu yake, kasomesha majirani, wanawake nyumbani, watoto, wajukuu, wote kawasomesha, akiwatibu watoto wake, watoto wa ndugu zake, wajukuu zake, yote akiyafanya kazi kama hii. Nasema mara nyingi si rahisi kumkuta mtu mmoja amefanya kazi kama hii. Yeye kawasomesha ndugu zake na watoto wa ndugu zake na wajukuu wa ndugu zake, kawasomesha ndani ya nyumba hiyo Hamamni. Kila siku asubuhi alikuwa na darasa, kila siku, sio Ramadhani, kila siku isipokuwa siku ya Ijumaa. Na pia alikuwa na darasa hasa siku ya katika mwezi wa Ramadhani asubuhi, anasomesha mpaka kipindi cha dhuhuri, kuanzia saa 4 mpaka dhuhuri katika Ramadhani. Pia alikuwa na darasa magharibi siku ya Jumatano nyumbani, wanawake wanasoma manaqib ya Sayyid al-Imam Sheikh Abdul Qadir Jilani qaddasallahu sirrahu al-aziz. Baada ya magharibi anakwenda kuwasomesha darsa wanawake mpaka kupatwa na ajali. Hiyo ndio ilikuwa ni amali yake. Tutazame nani anafanya kazi kusomesha nyumbani, watoto wake tu wawili, pengine mtu mmoja. Wewe mzazi, mtoto wako mmoja, je, unamsomesha dini? Mashudu. Watu sasa hivi wanasomesha watoto wao mambo ya skuli tu. Mzazi anakaa nyumbani anapania mtoto wake asome masomo ya skuli. Basi yeye alikuwa akiwasomesha dini na akaondoka akawasomesha. Kama ni kufanya amali ni wao wenyewe, kama kutokufanya amali ni wao wenyewe, lakini yeye kishafanya kazi. Fa'amal walau bil ushri kazakati takharuju bi nuril ilmi min dhulumati, na yeye kaifanyia zaidi ya ushur. Fa'amal walau bil ushri kazakati, fanya amali japo kwa ushuri ya zaka. Zaka ile mali inayovunwa ya mazao katika vyakula vya chembe chembe na tende na zabibu, kama shamba lilikuwa limepata maji bure kwa mvua, mito inapita, zaka yake huwa ni ushuru, baki bila gharama, hajapata gharama, anatoa ushuru, anapiga fungu 10. Kama amevuna pishi 300 na ndio mwanzo wa kiwango, atatoa pishi ngapi? Pishi 30, ndio ushuru ya fungu la 10 ile, yani ndio fungu la 10 katika pishi 300. Pishi 30 anatoa zaka. Basi yeye kafanya amali zaidi ya pishi 30 katika pishi 300. Alisema Sheikh Ahmad Rasalani rahimahullah, fa'amal walau bil ushri kazakati takhruju bi nuril ilmi min dhulumati, utatoka kwa nuru ya ilmu kutoka katika visa.
Kafanya kazi kubwa akisomesha hapa msikitini baada ya magharibi. Za darasa ikifika darasa kubwa naye anakaa. Mashekhe washapita zamani, lakini alikubali kupiga magoti akisomesha mashekhe wengine wala si masharifu, lakini akisikiliza darasa. Pamoja kwamba yeye kishasoma na alikuwa hakufaa kusomesha, lakini hajakubali kwa tawadhu zake. Wako wanafunzi wake wengine wako hai mpaka leo. Anasema mzee akitusomesha sisi baada ya swala ya Ishai, wale walikuwa wakifanya kazi bandarini, wachukuzi, akiwasomesha mpaka saa 5 za usiku. Wakati mwingine anasinzia, wanamwambia basi inatosha, tunakuwa umechoka. Anasema ikiwa mimi sijakusomesheni na wakati huu nilikuwa nao, nani tena nataka akae kitaka kusomesheni? Akijikalifisha nyumbani halali kwa ajili ya wagonjwa, mpaka dada yake anagombana na wale watu wanakuja kuwa na haja na yeye. Watu wanakuja kutaka dawa, anaambiwa bwana sasa hivi kalala, na yeye akisikia mtu anapiga hodi mara anainuka, anasema msimzuie mtu. Angalia ajabu hiyo. Na yeye anatoka usingizi, na mara nyingine analala msikitini hapo, analala pale kichwa chake kwenye dirisha pale. Ili nini? Wale waliokuwa na haja na dawa kwake wampate pale, isiwe kizuizi kwamba umemkosa. Watu kama hawa wako wapi? Walikuwa wameheshimika, ambao hawataki pesa. Leo katika kusomesha, leo katika kutoa dawa, kila mmoja anataka pesa kikweli kweli, si maskhara. Kikweli kweli anataka pesa. Husomi bila kutoa pesa, husomi bila kutoa tena, utoe pesa kisawasawa. Mapesa yote yanapelekwa maskuli. Walimu wa dini hawapewi pesa, pesa zote zinapelekwa maskuli. Fee ya chini kabisa ni milioni 1.5, fee ya chini kabisa. Mtoto anasoma nasari hata anaenda kusomeshwa, anaenda kupelekwa skuli kusemeshwa, sio kusomeshwa, anaenda kusemeshwa mtoto skuli, inatolewa 700,000 kwa ajili ya kusemeshwa, ndio nasari hiyo. Labda tuambizane kweli, sio kusomeshwa, kwenda kusemeshwa. Hata hajaanza kusema vizuri, anaenda kusemeshwa. Akikaa kule skuli wameweka mayai makusudi, akikijikojolea pale chooni, hawakusomeshwa huko. Mbona watoto wa dini hawa watu hapa nini namna hivyo? Kwa hivyo Said Ali Kullataini kafanya kazi kubwa, katumika hapo Unguja, katumika Dar es Salaam, katumika mabara Kenya, mpaka huko kwa Saudia. Tushaeleza mara nyingi, kaitwa Saudia kule na mkubwa wake Said Abubakar Shibli rahimahullah. Kuna wagonjwa kule wawele wanne akawasimamia, na tumeeleza nini maana mwele. Mwele ni mgonjwa yuko kitandani, yule tabibu akamshughulikia mpaka apate uzima ainuke. Basi wawele wanne aliwashughulikia, na kama ni kupata utajiri apate huko basi kwa hao Waarabu. Hakuna hata mmoja aliyoshuka, kwa sababu sisi huyu anatoka nchi za Kiafrika za maskini, tumpe kitu ajiendeshe. Wala yeye hakusema mimi nataka pesa. Kawatumikia wengi basi kama hao. Wengi sana akawatibu na kufaulu kwamba watu wamepona kabisa. Wangapi tunaona nao tuambia mzee wako mimi kanitibu na nimepona. Wengine walikuwa vichaa, kawatibu wakapoa kabisa na hawana kichaa. Hii ndiyo ilikuwa kazi yake Said Ali Kullataini. Na kila siku maneno yanadhihirika mengine na yanakuja mengine. Kwa ufupi, watu kama hao hatuwezi kuwamaliza na kazi zao. Muhimu sisi ni kuwafuata, muhimu sisi kukutana katika hauli na kuwazungumza hawa mabwana kwamba sisi tuathirike nao. Mwenyezi Mungu amwambia Mtume sallallahu alayhi wasallam Qur'ani, a'udhu billahi minash shaitani rajim, wa kullan naqussu alayka min anba'i rusul ma nuthabbitu bihi fuadak, al-aya. Wote hao habari zilizopita kwa sisi tumekusimulia wewe, tunakusimulia wewe kutokana na habari za mitume, yale ambayo yatafanya moyo wako tuthibitishe utulie. Moyo wa Mtume sallam umetulizana.
صل على النبي.
Allahumma salli wa sallim alayhi wa alihi. Sisi nyoyo zetu ndio tunataka zithibitishwe, nyoyo zetu hazijatulia, ziko kalaki, kila kati zinagonga, tuko na raiba, kila kati tuna shaka, kila kati tuna dhana ambazo hazipo ndani ya nyoyo zetu, sio dhana zilizotakiwa na Mwenyezi Mungu na Mtume wake sallam. Sisi ndio tunataka tufanye tathbiti, nyoyo zetu zitulizane. Ala bi dhikrillahi tatma'innul qulub.
مطمئنة القلوب.
Tukae tumdhukuru Mwenyezi Mungu, tukae tuwataje mabwana kama hawa. Inda dhikri salihina tanzilu rahma, ukiwataja watu wema rehema zinateremka. Sisi hatutaki lolote, tunataka rehema za Mwenyezi Mungu. Tunataka Mwenyezi Mungu atusamehe kwa sababu ya kukusanyika katika vikao kama hivi. Tunataka Mwenyezi Mungu na sisi atufungue. Tuna matatizo mengi, kuna magonjwa, kuna mitihani, kuna mazito, kila mmoja na mambo yake. Tukisema tuyataja hapa sasa hivi atakuwa hata wakati hautukunjukii. Lakini kubwa kwamba tuathirike na mambo yao hawa watu tunaofanyia sisi hauli. Huyu ndio Said Ali Kullataini, na akatoa wanafunzi wengi mpaka akafika mkubwa wake Said Abubakar Shibli akasema rahimahullah, Said Ali Kullataini amekufa, lakini mimi na yakini sina shaka kawacha wanafunzi, hakuna mtoto mtaani ambaye hajasomeshwa na Said Ali Kullataini. Ukisikia basi utasikia mimi kansomesha Said Ali Kullataini, au mtu akwambia mimi babangu kasoma kwa Said Ali Kullataini, au mimi ndugu yangu kasoma kwa Said Ali Kullataini.
Wake kwa waume. Kuna wengine wanawake wanasema mimi mzee wenu anakuja nyumbani anatusomesha na akituhifadhisha, akitusomesha vitabu vya fiqh na nini. Kwa hivyo mambo mengine ilikuwa hata hatuyajui, na zaidi mambo yake wanayajua watu nje, sisi watoto wake wala hatuyajui. Kila siku tunasikia habari mpya, hususan kama mimi nilikuwa ni mdogo kabisa, wala simjui vizuri, ingawa amekufa mimi ni balaghe nzima na miaka 20 na kitu, lakini bado najisabu kwamba mimi sikukaa naye nikafaidika tukajua kwamba ni, lakini amenisomesha. Mungu amjaze kheri, kasomesha Qur'ani, kasomesha vitabu vya fiqh. Utoto wangu tu nimepeleka, na alikuwa anataka nisome na mimi nilikuwa sitaki kusoma, lakini ikawa vile vile alipotaka mimi nisome, nikasoma alichonijalia Mwenyezi Mungu kusoma. Mwenyezi Mungu amjaze kheri.
Amin.
Kwa hivyo mzazi anatakiwa siku zote asimame na watoto wake, asimame na watoto wa ndugu zake, asimame na watoto wajukuu wa ndugu zake na watu wake majirani. Ndivyo alivyokuwa Said Ali Kulateni. Hii ndio maana hauli. Tutizame sisi tunafanya mambo hayo au tunatizama mtu watoto wake tu? Huu ndio mfano aliotuachia Said Ali Kulateni. Alisomesha yeye, ndugu zake, watoto wa ndugu zake, mke wa kaka yake, wakikaa kwenye darasa kusikiliza, wajukuu zake, wajukuu wa ndugu zake, wote wamewasomesha, wote amewatibu. Hakuna aweza kukataa neema hii kwamba alikuwa akiwafanyia ihsani kama hii. Kwa hivyo Said Ali Kulateni katumika katika uhai wake mpaka alipokuja kupatwa na ajali. Kapatwa na ajali, akakaa Dar es Salaam kutibiwa, akaletwa hapa, na kipindi cha ajali kimpata alitokwa na fahamu maskini, Allah arhamu, fahamu yake yote ilomtoka, lakini alikuwa na ada usiku kuinuka, alikuwa na ada desturi ya kuinuka usiku na kuswali na kusoma Qur'ani.
Amin.
Ukifika wakati ule lazima yeye anasema apelekwe chooni. Akipelekwa chooni hawezi kufanya lolote, wala hajitambui nini anafanya, rahimahullah. Lakini ada yake ilikuwa anazindukana, ndio Mwenyezi Mungu anamfufua mtu na ile ada aliyokuwa nayo. Ikiwa ulikuwa unafanya jema, Mwenyezi Mungu atakufufua nalo. Sasa huyu ni dalili njema hii kwamba yuko hapa hapa duniani, alikuwa hana fahamu, lakini ukifika wakati wa kuinuka usiku lazima anasema mimi nipeleke chooni. Akipelekwa chooni anashangaa, haya kutawadhisha, anashangaa, lakini ilikuwa ni wakati wake. Kwa hivyo inaonyesha Mwenyezi Mungu kwa hadithi ya Mtume sallam, kuna mambo mawili: mtu akiwa mgonjwa, akiwa safarini, yale mambo yake alikuwa akiyafanya katika mji na alikuwa akiyafanya katika mzima, Mwenyezi Mungu anamwandikia thawabu zake vile vile. Angalia fadhila za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo inaonyesha kwamba Mwenyezi Mungu akimwandikia fadhila zake vile vile, na kila Alhamisi Mwenyezi Mungu akimwandikia, huyu yuko Welezo sasa amekwenda kumzuru babake, hivi yuko Welezo anasomesha hivi, sasa hivi yuko pahala fulani anafanya kazi yake. Hivyo ndio anavyotakiwa. Limithli hadha falyamal alamilun. Mfano kama huo wafanye watu wenye kufanya, tusikae tukawa tunasikiliza tukaona na sisi tuweze, lazima tufanye, lazima tuige, lazima tuige, lazima tujitahidi, tutazame watu hawa namna gani nyendo zao walikuwa wakifanya. Mtu mmoja huyu asubuhi pale kuna uradi Madihul Witria akiyasoma mwanzo mpaka mwisho, yeye na wenzake marehemu kina Sheikh Ali, bwana Alifum, walikuwa kuna kina bwana baba yao kina Sheikh Aliani, bwana Hemed Jabir akija hapa, kuna mwingine kina bwana Zuberi, kina bwana Tajiri, wakikaa kwenye uradi ni malaika. Sisi hatuwezi kukaa sasa hivi. Kwa nini hatuwezi kukaa? Tujiulize. Hatuwezi kukaa tukasoma ile Madihul Witria, ikimalizika ile somo Allahu ya Allah, ikimalizika ile somo ya Arhamar Rahim, isome Wasila. Tutakwenda saa ngapi nyumbani sisi? Wao wakifanya mambo haya. Magharibi hawakosekani, wako msikitini, hawana simu za alam, hawana chochote, lakini alfajiri uko msikitini. Sisi leo ukitegesha hii inaweza ikalia ukaizima ukageuza ubavu. Wao msikitini wako. Ramadhani usiku tarawih hapa ya juzuu, ikimalizika na nyumbani analala, hana alam, hana chochote, anainuka usiku kuja kusali witri saa 7 ya msikiti, kishafika anarudi nyumbani, anafanya ziara Ramadhani mwezi mzima, anakwenda kuzuru kwa kina Sheikh Abdullah Bakathir rahimahumullah. Katuonesha sisi ziara, tukitoka tunatoka hapa tunazunguka kwa Sayyid Abdullah Shatiri, kisha tunakwenda kutani, katuachia. Sasa ni sisi wenyewe kwa tutafanya tufanye, lakini katuachia nyendo hizi ambazo yeye alikuwa akienda na mkubwa wake Said Bakar Shibri. Kwa hivyo hizi ndio nyendo zatakiwa mtu akipata wazazi kama hawa ambao wana mambo matukufu kama haya, ni fahari yao watu kuiga mambo kama haya. Na kuna wengine wamekuta bahati ya kupata wazazi kama hawa, mambo kama haya hawayataki, wanatupilia mbali. Naudhu billahi min dhalik. Kuna watu wanatamani wapate wazazi kama hawa, wafuate mambo kama haya. Wao wamepata wazazi kama hawa, hawataki kuwafuata wazazi wao, wamefanya wazazi wao ni wajinga.
Allahumma hadina bihudaka. Huu ndio mwendo wa watu wema. Alikuwa akisha kusali witi na kufanya ziara na kwenda nyumbani anakula daku, alikuwa na uradi wa kusoma Qur'ani yeye na mkubwa wake Said Bakar Shibli. Alipoondoka mkubwa wake akaa yuko peke yake, akiendelea na uradi mpaka kunaingia alfajiri. Tukimwona pale akiweka marufaa kusoma Qur'ani, hata kama anasinzia lakini anajikaza. Tukimwona ikimalizika sala alfajiri tunasoma hizbu bila Qur'ani. Ifika siku ya Ijumaa tunasoma Burda. Kuna siku anafasiri pale Maulida Barzanji. Sisi tuko na watoto wetu wala tuelewe nini kinafanya. Kila siku ya Jumapili akituhifadhisha Qur'ani, tukihifadhi. Haya yote katufanyia mzee wetu, wala hatuna cha kumlipa. Sio sisi basi, kawafanyia na wengi. Watu wengi kawafanyia Bi Said Ali Kulateni. Na sina la kuongeza zaidi kwa sababu hii hali yangu pia leo kidogo nilikuwa sijisikii vizuri. Hata na mwaka jana ilikuja hali hii pia nika hali yangu nilikuwa tafikiria kama nitakuja kusema. Lakini ikawa roho yangu pia ni nzito na mkubwa wangu haja kuuliza je, utakuja kuzungumza? Lakini ilikuwa niko nizungumze nisizungumze. Lakini hali yangu kwa kweli ilikuwa si nzuri, lakini tunamuomba Mwenyezi Mungu kwa baraka za mzee wetu na mashehe wake tuliowataja na mashehe wa mashehe wake na wazee wake mpaka kufika kwa Bwana Mtume sallam. Mwenyezi Mungu atupe shifa ya magonjwa yetu, atuepushie na kila dhiki na mitihani. Wale kuna watu wametuhusia na dua, wagonjwa, Mwenyezi Mungu awape shifa majumbani, jamaa zetu waliokosa jamaa zetu, kila mgonjwa alikuwa Muislamu, Mwenyezi Mungu ampe shifa. Waliokuwa hapa, waliokuwa nje, waliotuhusia, Mwenyezi Mungu awape shifa. Wenye haja zao Mwenyezi Mungu awakidhie haja zao. Wenye madeni Mwenyezi Mungu aondoshee madeni, awakidhie madeni yao. Waliokuwa na dhiki kimaisha Mwenyezi Mungu akunjue maisha yao, wapate riziki za halali za baraka zisizokuwa kunjufu. Atuondosheni mitihani. Maisha haya yalikuwa dhiki, Mwenyezi Mungu atuondoshee kero, atupe riziki za halali. Watoto wetu wanaosoma na sisi wenyewe tunaosomesha bado tumo ndani ya kusoma, Mwenyezi Mungu atufungue akili zetu, atupe fahamu, atupe akili za kuhifadhi, atupe akili za kufahamu. Na watoto wetu wafaulu kwenye madarasa, wafaulu na maskuli kote huko, kila mtoto wa Kiislamu kwenye madrasa afaulu na maskuli afaulu, na kila mwenye mitihani yake Mwenyezi Mungu amuondoshee, na kila mwenye mazito na kila yote ambayo Mwenyezi Mungu anayajua siri ndani ya mioyo zetu. Tunamuomba Mwenyezi Mungu atukidhie haja zetu, na mwisho na sisi Mwenyezi Mungu atuafikie na sisi tufanye kheri kama alivyowafikia mabwana, na sisi Mwenyezi Mungu atuafikie tufanye kheri, tufe kwa wema, tuje kutajwa na sisi kwa wema, isije kuja ukatajwa, ukitajwa tu mtu anaanza kufyonya, sema ndio ukishatajwa shetani. Basi Mwenyezi Mungu atupe umri mrefu pamoja na siha na afya, tuwe katika toa yake, kumtii toa ya mzee ya Mtume wetu sallallahu alaihi wasallam, na waliokuwa na wazee wao wawe ndani ya toa ya kuwatii wazee wao, na tuhitimishe kwa wema. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, wal afu minkum.
Barakallahu fik. Asante. Barakallahu.